Utakuwa umekutana na story nyingi sana ambazo zimekuwa zinaendelea mtandaoni sasa hivi baada ya wewe pamoja na Diamond kuonekana mmerudi kwenye ushikaji kama ambavyo ilikuwa zamani. Though hapo katikati switch ni kama mlikuwa mmezimiana hivi kama miaka 6 fulani 7 kulikuwa hamna hizo issue. Lakini pia kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea, of which watu wengi mpaka leo huwaga hawajui chanzo cha wewe pamoja na yeye kuzinguana ilikuwa ni nini. Story ambazo zilikuwepo ni kwamba ilikuwepo tuna hizo kuzimiana switch kwa sababu ya utimu na nini, kuna labda washikaji ambao walikuwa nao walikuwa wanampa maneno na nini, so ikatokea akaanza kukuzimia switch na vitu kama hivyo. Hakukuwahi kuwa na sababu exactly kujua kwamba hii ndio ilikuwa issue ambayo ilisababisha bifu kubwa mpaka kaanza kuwa kutokurushiana maneno na vitu kama hivyo. So leo unaweza uka clear the air as long as tayari sasa hivi mmerudi kuwa pamoja, na utatuambia kitu ambacho mliona kwamba okay, si sawa, tunaamua tukae chini tuendelee kuwa kama brothers kama ambavyo tulikuwa mwanzo. Kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea before na kitu gani ambacho sasa hivi kimefanya muone kwamba no, baada ya kipindi chote hichi ambacho tumekuwa tumezimiana switch, sasa hivi ni wakati ambao tunaweza tukarudi kama brothers na kuendelea kufanya kazi kama kawaida?
Mi nafikiria ni sometimes vitu ni utoto, ujana, vitu ujinga ujinga tu ndo sometime mnaweza mkajikuta mnaingia labda kwenye issues ambazo hazina kichwa wala miguu, to be honest.
Yeah.
Na sasa hivi unajua tumeshakuwa, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Tuna focus zaidi kwenye mambo ya kimaisha, na ukiangalia maisha yenyewe haya tunao focus nayo, haujui leo utakuwepo, kesho hautakuwepo.
Oh, yeah.
Kwa hiyo haina haja ya kuishi eti kwa kuwekeana vinyongo na nini, alafu ukija labda hata mkikaa chini mkiangalia, hakuna sababu yoyote kubwa ya msingi ya kuwafanya nyinyi muwe katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo
Oh, yeah.
Yeah.
tulikutana sisi wenyewe tukaongea na tukamaliza kiume.
Okay.
Okay.
Na hata ukiangalia hata hiyo miaka tulikaa kimya labda bila kuongea, manake mimi naye tuna history huko nyuma kabla ya vitu vingine vyote hivi mbele kutokea.
Before.
Kwa hiyo ukija kuangalia hapa katikati tulivyokuwa hatuja labda hatupigi story ya nini, faida gani imepatikana?
Yeah.
Hakuna chochote, umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo sometime ukija kuangalia na ndo kama hivyo unakuta pressure za mashabiki au na sometime kwenye mambo ya riski unakuta labda wewe umeambiwa hili umelichukua umekasirika, huyu naye kaambiwa hili kalichukua kakasirika, lakini at the end of the day mkikaa nyinyi wenyewe mnaona kabisa hivi kweli kwa kweli tunagombana kwa sababu ya hivi vitu kama hivi. Kwa hiyo mi naamini sisi pia ni kama mfano tu hata kwa watu wengine, na to be honest, mimi mwenyewe naishi, sio kwamba eti naishi kwa yale mambo kwamba ya utimu na kwa sababu hata haya mambo ya utimu kabla hajatokea mimi watu wote nilikuwa naongea nao hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida naweza kusema ni kwamba mimi namsupport kila mtu, sio kwamba eti na timu fulani sio na timu fulani yoyote. Na sasa hivi na focus pia zaidi kwenye mambo ya biashara. Kwa hiyo nitahitaji kufanya kazi na mtu yoyote, umeelewa?
Oh yeah.
Sijui mtu kagombana, wamegombania chumvi au sukari, mimi hayo hayanihusu.
Yeah. We vibe na kila mtu
Muhimu zaidi ya, na kama kuna sehemu nitaona hawa vijana kama kaka au kama mdogo naweza kushauri, nitashauri bana, mimi sidhani kama hili kuna la maana nini mnaweza kumaliza, kwa sababu tushapita kwenye maisha alafu hakuna chochote cha maana. Kwa hiyo ukianza tena hapa kuzungumzia unajua nilimind alinifanyaga hivi, ndio unarudi tena kule kule,
Kule kule nyuma.
kwenye kufufua makaburi,
unaenda kufufua makaburi. Kwa hiyo hapa tuko zaidi kwenye kusafisha na kufocus mbele, hatuna haja tena ya kwanza unajua jamaa alizinguaga au unajua nilimzingua kwa kitu fulani.
kwenye kufocus mbele. Lakini oh yeah. Yeah. Lakini talking about kwenda I mean going forward, unasema mlikutana, lakini mara nyingi moment ambazo zimeonekana ni moment ambayo mmekutana kwa Haji Manara ile usiku alikuwa na event nyumbani kwake,
Doesn't make sense.
Yeah.
mkasalimiana pale, and then baadaye tena mkaja mkakutana, ilikuwa ni kwa ile usiku wa Zombie pale, Zombie Night, baadaye ile house party nyumbani kwake, and then mkaja ukaonekana kwenye video ya Enjoy ambayo of course kafanya Jux. Baada ya pale straight Mwanza kwenye utambulisho wa wasanii wa Wasafi Festival Mtwara, pia na ukatokea pale kama surprise pamoja na Club Elevate kama surprise. Kulikuwa kuna maongezi kabla ya pale, kabla ya zile moment, au ndio mlivyokutana pale ndio stories zikaanzia pale?
Yeah, unajua hizo ni moments ambazo tumekutana kwenye moments ambazo ni za halaiki au tuseme Ambazo
Public eye.
zina public.
Watu wanashuhudia.
Lakini tulikuwa tayari tushaongea, I mean pembeni, umeona watu washajaribu pia kutukutanisha, au manake tuna wale marafiki wa cycle moja wengine. Kwa sometime marafiki zetu wanapata tabu. Kwa vipi bana, kwa nini vijana msongi? Kwani shida nini? Ah bana, mimi sina noma na huyu mimi sina noma. Unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa tu mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna time ambayo pia tushaongea ambapo ilikuwa ni off camera, hakuna sijui event wala nini, umeona?
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Yeah.
Na pale ndo kila kitu kawa sawa. Lakini pia baada.
Na kwa